Masaa ya maombi yamefika. Huu ni usiku wa manane. Karibu tumwombe Mungu pamoja katika maombi ya usiku wa manane. Ni vizuri kumwomba Mungu usiku wa manane. Ni vizuri kuamka na kuomba. Kataa roho za uzito, usingizi, uchovu na kila hila ambayo adui anainua ndani yako ya kwamba umechoka, ya kwamba huwezi kuomba. Jitie nguvu, Mungu anakuwazia mema. Jitie nguvu tu, omba. Omba tu, omba tu, Mungu yuko pamoja nawe. Omba, Mungu atakusaidia. Kataa uchovu huo, kataa uzito huo, kataa roho ya uzito inayokuambia kwamba umechoka, inayokuambia unasikia uzito, inayokuambia unasikia hauna neno la kutamka. Nataka nikwambia kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Hapo hapo ulipo yuko Roho Mtakatifu. Wako malaika wanasikiliza nini unasema ili kiweze kufikiwa mbele za Mungu, ili kiweze kuwakilishwa mbele za Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu ninakuita usiku wa leo. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu nimekuja mahali hapa, ninaita uwepo wako, ninaita neema yako, naita nguvu zako. Biblia inasema nasi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 26. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, milango yote ikafunguka, vifungo vya kila mtu vikalegezwa. Ni maombi yangu usiku wa manane huu, Mungu afungue kila kifungo ambacho kimekaa ndani yako, kila kifungo cha gereza, kila kifungo kilichokuwa kimefunga mikono yako, kimefunga fahamu zako, kimefunga miguu yako, kimefunga maisha yako, kimefunga uzao wako, kimefunga kazi yako, kimefunga uchumi wako, kimefunga mahusiano na ndoa yako. Mungu yuko mahali hapo, hapo hapo ulipo Mungu atakusaidia. Fungua tu kinywa chako. Mungu amekupa neema, unaweza kusimama na kuomba. Muombe Mungu. Pengine una watoto, una ndoa, una ndugu, una wajukuu, una chochote ambacho unatamani ukiombee. Kuna mambo ulisema usiku wa manane nitayaombea. Kuna vitu ulisema usiku wa manane nitaamka niombe, nitapiga magoti nimuite Mungu. Nataka nikwambia kwamba magoti yako sio bure. Magoti yako sio bure. Muda unaoamka na kuomba sio bure. Jitie nguvu, tuendelea kuomba. Yuko Roho Mtakatifu anakusaidia. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu mahali ulipo. Pokea uamsho wa maombi. Kila uzito na uondoa ndani yako na kuombea. Pokea wepesi wa kuomba. Pokea wepesi wa kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zaburi ya 119 mstari wa 62 anasema, katika usiku wa manane nitaamka kushukuru. Mungu akusaidie usiku wa manane huu. Mungu akuwezeshe usiku wa manane huu katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 91 mstari wa 5 wa 6 anasema, hautaogopa hofu ya usiku wala mishale au mshale urukao. Nami nakuombea kila vitisho vya usiku vinavyoinuka kwako visifanyikiwe, mandoto mabaya yasifanyikiwe. Anza kwenda kinyume na kila mtawala wa mahali hapo, kila mtawala na mkuu wa anga tunampinga kwa jina la Yesu. Anza kuangusha utawala huo, anza kuangusha madhabahu hizo, anza kuangusha kwa maombi. Piga kila mkuu wa anga anayesema kwamba usiku wa leo hakuna kuomba, anayesema kwamba usiku wa leo hakuna kumwita Mungu. Tunamwangusha mkuu wa anga, tunamwangusha mkuu wa anga, nasi tunateka nyara, tunaita tetemeko kutoka mbinguni likatetemeshe madhabahu za giza, zikatetemeshe ufalme wa kipepo katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza unaosimama kinyume na wewe, unaokuletea hofu, unaokuletea wasiwasi na mashaka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo ulipo, natuma radi ya Mungu iteketeze magonjwa, iteketeze uharibifu wa kila namna. Kama kuna mahali pana kusumbua, unaweza kugusa mahali hapo. Endelea tu kuomba, Mungu anakutakasa, Mungu anakuweka huru kwa jina la Yesu. Kila magonjwa na madhaifu ya kila namna yakuachie kwa jina la Yesu. Na kufungua usiku wa leo, na kufungua usiku wa leo. Kuna mahitaji yako, unasema Mungu naomba unisaidie. Ni wakati huu, mwambie Bwana, mwambie tu hitaji lako, mwambie Bwana hitaji lako, usinyamaze kimya, jitie nguvu, tuendelee kumwambia Bwana niko hapa na kungoja wewe nisaidie, na kungoja wewe niwezeshe Bwana. Nimekuja kwa njia ya maombi kusemezana na wewe, nimekuja kwa njia ya maombi kusema na wewe. Najua Bwana upo na unanisikia, najua Bwana unasikia sauti ya watu wakuitao, nami nimekuja kukuita kwa bidii, maana umesema nitafuteni maadamu napatikana, niiteni maadamu ni karibu. Bwana najua wewe uko karibu Bwana, tukuite Bwana, na tukikuita unasikia Bwana. Pokea sasa maombi haya, pokea mahitaji haya Bwana, pokea mahitaji ya mtu huyu, pokea mahitaji ya mtu huyu anaokuomba saa hii, anaoshuka saa hii na kusema Bwana ninakuomba, nimekungoja kwa muda mrefu na kusubiri hapa Bwana, naomba unisikie. Naomba Bwana usikie maombi haya, naomba Bwana uyapokee maombi haya. Endelea kupeleka haja za moyo wako, endelea kupeleka mahitaji yako. Jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Kila nguvu ya giza haitafanyikiwa. Endelea kuomba, mwambie Bwana ninakuomba unisaidie. Peleka mahitaji yako hayo, peleka haja ya moyo wako, jitie nguvu tu. Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Hautazama, hautaishia hapo. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe.
Mungu atakufungua, atakuponya, atakurejeshea kila kilichopotea. Nami natamka neno la urejesho kwako. Urejesho, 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 urejesho kwa jina la Yesu. Naita urejesho. Navunja kila nguvu za giza, navunja kila uharibifu, navunja kila magonjwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka mishale yote, toka vikwazo vyote, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Nateka nyara anga lote, nateka nyara madhabahu yote, nateka nyara eneo lote kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikuangazie usiku wa leo. Uwepo wa Bwana na uamsho wa maombi uwe jirani yako. Pokea uamsho, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi. Rapo satarania kwa jina la Yesu. Pokea roho ya maombi, pokea nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Uamsho wa maombi, uamsho wa maombi uingie ndani yako, uingie ndani yako. Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie. Hizo kamba zikatike, hizo kamba zinakatika, hiyo minyororo inakuachia, huo uzito unakuachia kwa jina la Yesu. Ewe pepo, achia kinywa, toka kwenye kinywa hicho, toka, achia kinywa hichi katika jina la Yesu na kufungua. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu ya kimungu iwe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokusaidia katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Lengo la maombi haya ni kukusogeza karibu na Mungu ili uendelee kuomba zaidi. Jitie nguvu, endelea kuomba. Kila utakaoliomba ni mbegu mbele za Mungu, halitapotea bure. Utauona mkono wa Mungu. Natamani niendelee kuomba na wewe, na kuna vipindi vingi vya maombi ambavyo viko kwa njia ya YouTube. Ingia YouTube, andika maombi ni dawa, utaona maombi mengi mengi ya kila namna yatakayokufaa. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akutende.